Meneja wa msanii DIAMONDPLATNUMZ Sallam SK amefanya mahojiano na moja ya kituo cha television na kuzungumza masuala mengi sana ambayo yamewaacha mashabiki wa Diamond midomo wazi. Kauli ya Sallam SK kusema kwamba ana hisa zake pale WCB Wasafi na halipwi mshahara na mtu yeyote, hivyo ataendelea kuwepo sana WCB Wasafi. Ni kama mashabiki wamestuka hivi na kuanza kuhoji kuhusiana na ile ndoto ya DIAMONDPLATNUMZ kusema kwamba atakuja kuwa bilionea namba 1 duniani itatimia kama je, biashara zake zote kuna watu ambao wameweka shares na kuna watu ambao wana hisa. Na ili ambalo amelizungumza Sallam SK ni kama limeleta ukakasi. Kuna mtu akahoji kwamba sasa Sallam, ina maana kuna pesa ambayo unaingiza kutoka kwa Zuchu, kuna pesa ambayo unaingiza kutoka kwa Lavalava, ama kuna pesa ambayo unaingiza kutoka kwa Mbosso pia, au ikoje hii? Inabidi tupate time pia Sallam SK ulizungumze hili, uliweke wazi hili, udadavue zaidi kuhusiana na hiki ambacho umekisema. Lakini mimi na wewe pia tunataka tujadili kuhusiana na hii kauli ya Sallam SK kwamba yeye ana hisa pale WCB Wasafi, ana hisa zake nyingi tu, share ni nyingi tu na DIAMONDPLATNUMZ. Hivyo basi kuendelea kusimamia kazi za muziki za Diamond, lakini pia kuendelea kusimamia biashara zake ni kitu ambacho ataendelea kukifanya kwenye maisha yake yote. Lakini WCB Wasafi ni sehemu salama kwake, ni sehemu ambayo hawezi kutoka leo wala kesho, na yeye ataendelea kusimama kama meneja wa DIAMONDPLATNUMZ, lakini pia ataendelea kusimama kama Sallam SK Don Mendez. Na watu wanajiuliza hivi Diamond na Sallam ukaribu wao mbona ni wa muda mrefu sana, alafu ni wametengeneza vitu vikubwa sana. Awali Diamond aliwahi kumtambulisha Sallam SK kama meneja wake wa kimataifa. Sasa kwenye meneja wa kimataifa mtu anajiuliza pia Babu Tale anafanya kazi gani? Kwani kuna time tulimuona Babu Tale amesafiri na Diamond kwenda Marekani, lakini hatujawahi kumuona mkubwa akitoka. Mkubwa Fella kazi yake ni nini? Wote hawa ni mameneja ambao wanamsimamia DIAMONDPLATNUMZ, lakini pia ni mameneja ambao wanasimamia kazi za wasanii wa WCB Wasafi. Na Sallam SK anaonekana akiplay part kubwa kwa sababu huwa mara nyingi anasafiri na Diamond endapo nje, party za nje, show za nje, mara nyingi sana huwa anaongozana na Sallam SK. Sasa Sallam SK na Diamond ni kama ukaribu wao hauwezi kufa leo wala kesho, yani wapo wapo sana. Na hili ambalo amelifichua Sallam kwamba anashare pale WCB Wasafi, anashare kwa Diamond, usitegemee kwamba litakufa leo. Sallam amemwambia kwamba bado yupo yupo sana na ataendelea kuwepo pale WCB Wasafi. Mimi napenda wanachokifanya, I hope pia na wewe unapenda kila ambacho kinazalishwa ndani ya record label kubwa. Mmoja kati ya lebo kubwa Tanzania, lakini pia mmoja kati ya record label kubwa barani Afrika na duniani kwa sasa, WCB Wasafi, kwa sababu imekuwa na mwendelezo wa kuzalisha vipaji vizuri, vipaji bora, na tunaona hilo. Sallam SK, hongera sana kwako. DIAMONDPLATNUMZ, hongera sana kwako. Mimi naitwa Chance, hii ni 7 Update. Asante kwa muda wako. Usiondoke hapa pa YouTube ya 7 Media.